Katika eneo la Kimende, kaunti ya Kiambu. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, idadi ya watu isiyojulikana wamekwama kwenye maporomoko hayo, hali yao ya kiafya ikiwa haijulikani. Martin Macharia na taarifa hii ya kuhuzunisha.
Hii ndio taswira katika eneo hili la Kimende, kaunti ya Kiambu, ikiashiria kuwa eneo hili si salama kwa makazi ya binadamu. Joseph Mutai, mkazi wa eneo hili, ameeleza yale waliofika Jumanne saa 2 usiku wakati maporomoko ya ardhi yalianza, akionyesha wasiwasi kwa mpwa wake ambaye inaaminika alikuwa akielekea nyumbani wakati wa tukio hilo, huenda amekwama kwenye maporomoko hayo. Vilevile wakazi wa eneo hilo wanasema wanaishi kwa hofu kuona maporomoko kama hayo yamekuwa yakishuhudiwa mara kwa mara, wakiomba serikali kuwatafutia suluhu la kudumu, kwani barabara iliyoathirika hutumika pia na wanafunzi.
Ili happen jana usiku masaa ya saa 2 watu wakienda nyumbani. Kuna my nephew alikuwa anapitia hapa na ni mmoja wa hao watatu ama wanne tuna expect wamelaliwa hapa na mchanga, so ndio tumekuja kutoka asubuhi from 6 tumekuwa hapa, tumekuja kuangalia ni aje, lakini serikali saa ingia, tumeona matinga saa ingia, saa tuangalie ndio kama tunaweza waokoa.
Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya kwa kushirikiana na serikali ya kitaifa na ya kaunti limeanzisha juhudi za uokoaji kuokoa wale ambao bado wamekwama. Shirika hilo limetaja chanzo cha maporomoko hayo kuwa ni mvua kubwa ambayo imekuwa ikishuhudiwa nchini, akiwarai wakazi kuhamia maeneo salama.
Tumefika hivi asubuhi, ni coordination sasa ya serikali ya disaster management ndio wakuje tuweze kutoa maporomoko hayo na tuone kama tunaweza kupata miili ya watu ambao hawakuweza kufika nyumbani. Kama tuna contractor ambaye alikuwa anajenga barabara hii na excavators na lori zake ndio zinafika kwa sasa. Pia tuko na serikali ya county pia wanaleta excavators pia na malori yao, ndio wakati tunatoa huo mchanga uweze kuondolewa na kuanza kupelekwa mahali pengine.
Hata hivyo, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ametoa onyo kali kwa wakazi akishauri waepuke kutumia barabara ya Kimende kuelekea Matathia. Aidha, alimtuhumu mkandarasi anayehusika na ujenzi wa barabara hiyo akimlaumu kwa utepetevu katika majukumu yake.
Na tunataka kutahadharisha watu wetu. Hii barabara sasa na hii area sio pahali pazuri kwa kuwa unatembelea usiku, kutembea tu kama hauna shughuli hii area. Kabla hatujatangaza hali ya usalama kwa hii area, watu wakae kama wanatahadharisha sana. Pande hiyo ya chini, kutoka siku ile watu wameambiwa wahame, hata sasa tunasema watu wakae wakiwa macho sana.
Martin Macharia, Look Up TV.